Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametembelea mradi wa nyumba za kisasa za makazi ya watu unaoendelea katika maeneo ya Kwahani na kusema kuwa ameridhishwa na ujenzi huo kwani nyumba zinavutia na zipo kwenye ubora unaotakiwa.
Mimi niseme kuridhika kwangu na ujenzi huu. Napongeza sana wakandarasi, wamejenga jengo hili naloliona, unaliona kabisa kwamba ni jengo madhubuti, design zake nzuri, vyumba vikubwa. Wakati mmoja nilikwenda kutembelea majengo ya Kigamboni kule bara ambayo yanajengwa na NSSF. Nilikutembelea zile nyumba nikakuta vijumba vile vyumba vidogo vidogo. Nikawahi kuongea na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NSSF, nikamwambia rafiki yangu Dr. nani Dau, kama wewe nyumba hizi unajenga hapa mahala huna eneo kubwa, kwa nini unajenga nyumba vyumba vidogo vidogo? Au hujui kwamba atakayekuja kununua hapa ndio anakuja kupoteza maisha yake hapa? Inawezekana wamejirekebisha katika majengo ya baadaye, lakini hapa hawakufanya kosa hilo. Pamoja Zanzibar tuna ardhi ndogo, lakini wamejenga nyumba kwa kujua kwamba atakayekuja kuhamia hapa anakuja kuhamia hapa kwa muda wa maisha yake yote.
Aidha, amewataka wakandarasi kuhakikisha wanamaliza jengo moja kwa haraka na watu kuweza kuhamia ili Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Mohamed Shein aweze kuizindua kwa niaba ya nyumba zote kabla hajaondoka madarakani.
Sasa mwezi Novemba serikali iliyoasisi majengo haya ya Kwahani itakuwa haipo kutoa fursa. Sisi tumepata mzee rais wetu Rais Ali Mohamed Shein apate nafasi ya alau kufanya unaita soft opening ya mradi huu, kwa sababu ndio aliasisi, ndio anaendeleza. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakandarasi wajenge jengo moja, walimalize likamilike, ikiwezekana na watu wahamie wanaohusika, halafu Mheshimiwa Rais aje kulifungua. Atafungua jengo hilo kwa niaba ya majengo yote. Hii itakuwa fursa kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu alianzisha mradi huu kupata nafasi ya kuzindua mradi huu.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abduwawa amesema kuwa nyumba hizo zitakapokamilika watakabidhiwa wale wananchi waliovunjiwa nyumba zao na sio vinginevyo.
Sababu hii ni phase ya kwanza ya ujenzi huu wa Kwahani, na phase zitakuja nyingi, zitaendelea huko. Kwa hivyo wale ambao watakuwa watahama katika phase ya pili, baadhi yao watapata nyumba hapa kwa zile ambazo zitakuwa zimebaki. Kwa hivyo hatutozitoa. Kwa hivyo nataka kusema wazi kwamba wale wanaodhani kwamba wangepata pata sasa hivi wasubiri kwanza, kwa sababu huko mbele, huko usoni huko, wakati tulipokuwa ujenzi unaendelea huu na phase pengine ya tatu ya nne, nyumba zitabaki. Zikibaki hapo ndio tutajua namna gani serikali sasa nyumba zile zitafanya vipi, zitazigawa vipi. Kwa hivyo kwa sasa ni kwamba tunataka wale watu wa Kwahani wabaki Kwahani. Kwa hivyo hiyo ni commitment ya serikali.
Naye mshauri elekezi wa kampuni inayoshughulikia ujenzi huo Adrian Erad Kate anaelezea nyumba zitakavyokuwa pamoja na changamoto zinazowakabili.
Ukianzia kule mwanzoni kuna jengo la kwanza ambalo lina matawi mawili tumeliita block B, block A. Ukija katikati kuna jengo lingine na lenyewe lina matawi mawili tumeliita block B, na hapa tulipo ni jengo la mwisho tunaliita block C. Kulingana na mradi wetu ulivyo, ni mradi wa makazi pamoja na biashara. Tukiangalia huku mbele ndo kuna barabara kuu. Sasa kwa upande wa biashara, maduka yetu tumepanga kwenye upande wa barabara, na kwa watu ambao wanaingia kwenye apartment wanatumia hii barabara ya nyuma. Ukiangalia hapa Hii ni barabara yetu ambayo itajengwa kwenye hii phase, na hizo bloko tatu nilizokuwa nasema, hii ndio bloko ya kwanza inaanzia kule, ni bloko A, na hii inayofuata hapa katikati ni bloko B, na hii hapa ni bloko C. Sasa iko nyuma kidogo, iko nyuma kwa sababu siku ya kwanza tulivyoanza kufanya setting tumeanzia hapa, tukaja hapa, tukamalizia kule. Kwa mfano ukiangalia hapa tayari tumeishaezeka, hapa hatujaezeka kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, hiyo changamoto ya mchanga, kwa sababu mchanga unakuwa ni kidogo. Hatuwezi kufanya kwa tunafanya plaster hapa, tunaosha mchanga kwa ajili ya kufanya screed, kwa ajili ya kuweka floor tiles. Kwa hiyo tunakuwa tunajigawa, tunafanya huku kidogo, tunafanya huku kidogo. Lakini mchanga ungekuwepo, ina maana tungekuwa tumeshamaliza plaster hapa.
Kwa makubaliano, mradi huu ulitakiwa ukabidhiwe mwisho wa mwezi huu wa 9, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zipo nje ya uwezo wao, inawezekana muda ukaongezeka. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.